Yamenishukia utasaliti mimi, umenichongea na yani mauti, oh, kuliko mahaba, oh, kuliko mahaba. Sikiza katiti nikupe mfano tena kwa shariti pasi mapambano. Sikiza katiti nikupe mfano tena kwa shariti pasi mapambano, apendaye kwa dhati, oh, katuacheni neno, oh, katuacheni neno. Mahaba ya dhati yamenishukia, utasaliti mimi, umenichongea na yani mauti, oh, kuliko mahaba, oh, kuliko mahaba.
Da. Bwana zamani kulikuwa na mziki mzuri sana. Mziki una hisia. Yaani wazee wa zamani walikuwa wanaimba mziki mzuri sana. Sasa kwa show kama ya leo nikaona sio mbaya kwa watu kama hawa wa zamani, mama zetu, baba zetu pia ambao wanaimba mziki mzuri kama huu, kuja kuwakumbuka na kujua thamani yao. Namuomba mama yangu mpendwa Bi Mwanahela, karibu mama. Makofi kwa mama jamani. Mama, umependeza sana mama. Hivi wakati unatunga hii nyimbo ulikuwa unafikiria kitu gani? Kwa sababu yani ni hatari sana.
Unajua katika mapenzi unaweza kumpenda mtu lakini yeye akawa hana mpango na wewe.
Yeah. Kweli kabisa.
Mahaba ya dhati yamenishukia, utasaliti mimi, umenichongea yani mauti, kuliko mahaba,
Asante mama, asante sana.
mahaba ya dhati yamenishukia.
Tunashukuru sana kwa kuwa mwanzilishi wa nyimbo za hisia kama hizi. Tunashukuru sana mama.
Okay, makofi mengine tena kwa mama yetu Mwanahela. Tunafahamu kabisa mchango wake kwenye muziki wetu Tanzania. Tunashukuru sana mama. Kwa maana hiyo, Love Melodies and Lights inaukabidhi tuzo na tuzo hiyo anakabidhi Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye.
Jamani, mambo vipi? Mambo mazuri usiku wa leo eh? Nataka niseme jambo dogo sana. Mmemwona mama hapa eh? Kwanza nishukuru utaratibu huu wa kuwakumbuka watu waliojenga msingi wa sanaa ya Tanzania. Walijenga katika mazingira magumu sana. Leo mama yetu anabebwa, analetwa hapa kuja kuburudisha, na sauti yake bado ile ile inapenya kwenye mioyo ya watu. Lakini nina hakika kuna watu wametajirika kwa sauti ya mama huyu. Kuna watu leo maisha yao ni tofauti kabisa, lakini kwa jasho la mama huyu. Ndio maana serikali ya awamu ya 5 tutapambana kuhakikisha wasanii wanapata haki yao. Hawawezi kutoka jasho kiasi hiki halafu jamaa mmoja anakaa pale anadurufu kazi zao na anauza anavyotaka. Sitakubali. Kadri ambavyo mimi nitaendelea kuwa waziri wenu, wasanii nataka niwahakikishieni vita hii tutaishinda. Nataka nione wasanii wa nchi hii wakipata kipato chao kulingana na jasho lao.